Kwa mara ya kwanza kabisa Sisters Movement ilizinduliwa pale Mbezi Beach High School na wasanii kibao walikuwepo kama Linah, Mwasiti, Shilole, Kajala na mke wa msanii Shetta Mama Kaira, na walizungumza na mabinti wa pale shuleni mambo mbalimbali kuhusiana na mambo yao ya kike, lakini hapa Linah akizungumza kuhusu yeye na kuwapa green light wanafunzi wale ili waweze kwenda katika njia iliyo sahihi na kuweza kufanikisha malengo yao na kuishi vizuri kama wanawake, kama mabinti. Msikilize Linah hapa akizungumza na wanafunzi wa Mbezi Beach High School.
Wazima, Malkia wa nguvu oye! Nisamehe leo sauti yangu haiko vizuri kidogo. Mnaziita nini hizi? Pencils, yeah. Okay, mama ameshaongea mengi na sidhani kama nitatakiwa kuongea mengi sana, lakini labda nishare na nyinyi kidogo kama mama ambavyo amesema natakiwa nishare na nyinyi. Na natumai kuna wengi sana, wote tuliomo ndani, kila mtu ana kipaji chake, si ndio? Na kila mtu anatamani kuwa fulani, kama yule alisema anatamani kuwa dokta, mwingine mwanasheria. Hivyo vyote ni vipaji, unajua, hata kama unavisomea. Na mziki vile vile ni kipaji. Lakini mimi leo hii mpaka kuwa hapa, cha kwanza najuta kwa nini sikuweza kumaliza shule vizuri. Kwanza niwape hongera nyinyi ambao mpaka sasa hivi mko shule, kwa sababu wote mna vipaji. Mpaka kufika hapa nilipofika, naweza nikasema nimepitia vitu vingi sana. Siwezi kuviongea vyote, lakini kama mwanamke niliweza kusimama, niliweza kujikubali, niliweza kujiamini. Nakutana na changamoto nyingi sana, matusi, si unajua tena. Ukiwa msanii kila mtu atakuwa na kitu chake moyoni ambacho yeye anakiona kwako. Lakini kwa upande wangu mimi sikuweza kukata tamaa, nilisonga mbele. Mwanzo wakati naanza muziki niliambiwa sitoweza kuja kuwa star kwa sababu mimi mfupi. Eti nyinyi mnaniona mimi mfupi jamani? Wazungu wanasema short but sexy, eh? Kwa hiyo naweza kusema kwamba kitu ambacho kimenifanya mpaka nifike hapa ni kwamba nilijiamini, nilijikubali na vile vile nilimtanguliza Mungu, kwa sababu naamini ukimtanguliza Mungu ndo kila kitu. Hivyo nawapenda jamani, nimefurahi kuwaona, tuendelee kufanya.